Mashaka mashaka mioyoni kwa wanadamu ndio hufanya tushindwe malengo.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kukukaribisha msikilizaji na mtazamaji katika somo hili zuri tunalokwenda kuliangalia kutoka katika maandiko matakatifu. Nikupongeze pia kwa kutumia na kutenga muda wako kwa ajili ya kusikiliza habari njema, habari hizi za Mungu. Mungu anatamani tusikilize, tutenge muda wetu tusikilize habari zake njema, habari zinazoleta burudiko katika mioyo yetu. Nikukaribishe katika somo hili ambalo linasema uzoefu wa maji machungu katika maisha. Uzoefu wa maji machungu katika maisha. Fuatana nami mchungaji Michael Mtokambali katika somo hili. Na kabla hatujaanza somo letu tupate ombi. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii ya kusikiliza uliotupatia. Kuwa pamoja nasi tunapojifunza somo hili. Tunamwalika Roho wako mwema katuongoze katika jina la Yesu. Amina. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 15 mstari ule wa 23 inasema, walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Na msafara wa Israeli wakiwa wanatoka Misri, Mungu akiwa amewatoa kwa mkono mkubwa wenye nguvu, kwa mapigo mengi ya Farao, kwa ishara nyingi ambazo Mungu alikuwa amezifanya kuwakomboa watoto wake walioishi miaka takriban 400 ya utumwa na kutumikishwa. Unajua hata pale moja kati ya maajabu pia saba ya dunia ni pamoja na zile piramidi za pale Misri. Na kihistoria ni kwamba hizi piramidi zilikuwa zimejengwa na hawa wa Israeli ambao walikuwa utumwani. Walizijenga hizi. Na wakati pia ninajaribu nikasikia siku moja ya kwamba lile tofali moja, jiwe moja ambalo limejenga ile piramidi, lingine unakuta uzito wake ni tani moja, uzito wa tani moja. Kwa hiyo huwa ninajiuliza wakati fulani, waliwezaje hawa watu kupandisha hili tofali mpaka kule juu? Walikuwa na mateso na shida nyingi sana, lakini kwa sababu Mungu aliahidi na aliwaahidi baba zao ya kwamba atawatoa, ilipofika saa Mungu akaja akawatoa. Sikiliza, Mungu anapotoa ahadi zake si kwamba anachelewa. Itafika wakati ataitimiza hata kwako. Sasa alipowatoa katika utumwa huu, wakatembea, wakatembea, wakafika katika bahari ya Shamu, bahari ambayo kwao ilikuwa ni bahari ya kuogofya, lakini kwa mkono hodari wa Mungu wanavuka katika bahari ya Shamu. Na walipovuka katika bahari ya Shamu wakashangilia, wakafurahi kwa sababu Mungu amewatendea makuu. Wakaangalia kule nyuma jinsi ambavyo walikuwa wamepata shida, wakatazama hata historia ya kule nyuma, wakatazama mateso yote, wakaimba. Hata Miriamu akakusanya kikosi cha wenzake, wakaanza kumachi pale wakishangilia ushindi mkubwa na mkubwa Mungu aliowafanyia. Baada ya furaha hiyo, wakatoka katika hiyo mashariki mwa pwani ya bahari ya Shamu, wakaanza safari yao kukabili wakielekea nchi ya ahadi, mahali ambapo Mungu aliwaagiza na aliwaambia kwamba watafika. Sasa wakatembea, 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 wakatembea umbali ambao unakadiriwa kama maili 30 mpaka 40 hapa. Wakafika mahali wakatembea mwendo wa siku 3, Biblia inasema, bila kupata maji. Furaha zao na vicheko vyao vikaanza taratibu kufifia. Kelele zao za shangwe zikaanza kufifia taratibu, maana wanatembea katika uzoefu mgumu. Wanatembea katika uzoefu wa jangwani, mahali ambapo pana jangwa, wanatembea na hawana maji siku 3. Unaweza ukavuta hiyo picha. Ni kwamba wanatembea siku 3 jangwani na hakuna maji.
Ndipo wakafika eneo moja linaitwa Mara. Walipofika eneo la Mara, wakaona chemchemi mahali fulani. Mioyo yao nayo ikaanza kuburudika. Mioyo yao nayo ikaanza kuona sasa tunapata maji. Wakaona hapa sasa ni mahali pa burudiko. Ninajaribu kuwatazama hata vijana, ninajaribu kuwatazama watoto, wazee na watu wazima wakikimbia wakikielekea kile kijito cha maji. Wanakimbia na wanyama na mifugo yote ikateremka katika eneo hili la Mara, wakafika pale. Lakini Biblia inasema walipoyaonja maji tu, maji yalikuwa ni machungu hata wasiweze kuyanywa. Hamu yao yote ya kunywa maji ikaishia hapo. Na unaweza usinielewe vizuri kwamba hivi inakuwaje maji yanakuwa ni machungu mpaka mtu anashindwa kunywa. Unajua hata leo ukimwambia mtu kwamba unajua mimi nilikuwa nina njaa sana, lakini kwa kweli hiki chakula mlichopika leo hapa nyumbani, yani kwa kweli hakinibariki, sitakula. Yani tafsiri za watu hapo watasema huyu hakuwa na njaa. Hakuwa na njaa. Kwa hiyo hawa jamaa unaweza ukaona ni watu wa ajabu kwamba wamefika maeneo ya hawana maji, na wametembea siku tatu, wamekutana na maji ambayo ni machungu. Lakini Biblia inazungumza ukweli ya kwamba maji yalikuwa ni machungu kiasi kwamba hakuna mtu ambaye aliweza kuyanywa. Na mwenzako anapokuambia tatizo, wakati fulani unaweza usilihisi vizuri, ni kwa sababu sio la kwako. Kwa hiyo kuwa makini sana unaposikiliza matatizo ya watu, unapohandle matatizo ya watu. Wakati fulani tunazalisha vitu kwamba sasa wewe kwa nini rafiki yangu, si ungefanya hivi tu, si ungefanya hivi tu. Wanasema uzito wa mzigo anaujua aliyoubeba. Unaweza kusema sasa huu mzigo si ufike tu hapo, utafika tu rafiki, mbona hizi ni kilo 2 tu. Lakini anakuambia kwa kweli, kwa niliko utoa huko mpaka kufika hapa ni hatari, siwezi nikasogea pale. Kwa hiyo wakafika katika eneo hili wakiwa na kiu, wakiwa na shida ya maji, wakiwa na shida ya maji, wanakunywa maji yao ni machungu. Ninafahamu pia kuna uzoefu huu wa maisha. Kuna wakati fulani tunaona Mungu ametutendea matendo makuu sana, na wakati fulani tumefurahia sana, lakini wakati fulani pia tumeona hizi baraka anazotupatia Mungu, haya matendo ya Mungu aliyotufanyia yanageuka yanakuwa ni kama laana, yanageuka yanakuwa ni kama yana shida, yanakuwa ni kama unaweza kujua hivi hii ni baraka kweli au sio? Unaweza usinielewe vizuri, lakini hebu fikiria. Kuna watu ambao wameomba, najua kuna mtu ambaye ananisikiliza na kunitazama ambaye aliomba kwa ajili ya kuwa na mume mzuri, aliomba kwa ajili ya kuwa na mke mzuri, na akaomba, akafunga, hata akashirikisha watu, akawaomba watu wamuombee, wengine akawapigia simu, na kweli Mungu ikaonekana amejibu kabisa, na akatoa hata sadaka za shukurani. Lakini anapojaribu hiyo ndoa yake ni chungu. Yaani kuna mwingine aliomba kwa ajili ya elimu kwamba Mungu wangu nipatie elimu nzuri, hata Mungu akampatia, akafika katika elimu nzuri, akafikia hata chuo kikuu, lakini anapoijaribu hiyo elimu yake ni chungu, maana hakuna kazi. Ni kama Israeli walivyopitia uzoefu huu mgumu. Walifurahi, wakaruka na kushangilia, wakamachi, lakini wakafika katika uzoefu mgumu. Ninajua kuna mwingine aliomba kwa ajili ya mtoto kwamba Mungu nipatie mtoto, ninatamani niwe na mtoto, ninatamani niwe na mtoto, na Mungu kweli akakupatia na ukafurahi, ukapigia simu watumishi wa Mungu kwamba Mungu amenipatia kweli mtoto, lakini unapoonja huyo mtoto wako ni mchungu, maana nayo yafanya hata ambayo hukumfundisha. Kuna wengine walitamani kufanya kazi ya Mungu, wakasema kwa kweli nitafanya hii kazi ya Mungu, lakini wanapoingia kwenye kazi ya Mungu huko ni kuchungu, wanaona ni changamoto nyingi. Kuna wengine walimuomba Mungu kwamba Mungu, ninatamani nianzishe biashara nzuri, ninatamani nikae vizuri katika biashara yake, na kweli Mungu akaona ni kama amejibu, hata ukatoa sadaka ya shukrani wakati fulani, lakini unapojaribu kazi yako hiyo, unapojaribu biashara yako ni chungu, hasara kila siku. Ninafahamu kuna mtu ambaye pia aliomba kwa ajili ya kazi nzuri kwamba Mungu ninatamani unipatie kazi nzuri, akafunga na kulia, akaomba na kweli Mungu akampatia kazi nzuri, lakini unapojaribu kazi yako hiyo ni chungu. Ni uzoefu wa maji machungu katika maisha. Ninafahamu kuna mtu aliomba kwa ajili ya familia nzuri ya amani, lakini Mungu ikaonekana Mungu amempatia, lakini anapojaribu hiyo familia yake nayo ni chungu. Takupa kisa kimoja kilishawahi kutokea kule nyumbani. Mama mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake mzuri aliyempenda, na mtoto wake alikuwa ni mtoto wake wa kike, Na walikuwa tu na maisha yao tu ni ya kawaida kabisa, wakawa wanaishi vizuri hapo. Mtoto wake huyu wa kike alikuwa amemfanya ni kama rafiki yake sasa. Fanya ni kama rafiki yake, kila jambo anamwambia, wanazungumza vizuri. Walikuwa ni marafiki wazuri mtu na mama yake huyu. Sasa siku moja, sasa huyu mtoto naye hakusoma sana, ikafika wakati tu akaolewa, akawa na familia yake. Ilikuwa ni furaha ya mama kwamba kuona binti yake ameoa na mji, ameolewa na mji wake. Alipokuwa ameishi huko akaishi, baadaye watoto akazaa na watoto, basi wakaendelea hapo kuishi. Na walipoendelea kuishi maisha hayo, ikafika wakati watoto wa yule dada wakaanza kuumwa. Wakaumwa, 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 wakaumwa na baadaye akaanza kufa mmoja mmoja. Akafa huyu wa kwanza. Wakahuzunika pale, akafa tena na wa pili. Huyu dada akachanganyikiwa na mwingine sasa watatu akawa yuko hoi, hajui. Unapopitia katika nyakati ngumu, pia angalia pia na ushauri ambao akaenda akajaribu kuomba ushauri. Alipoomba ushauri akapewa ushauri. Na ushauri watu akamwambia nenda kwa mtaalamu, nenda kwa mganga. Akaenda kwa mganga. Kwa mganga wakapiga na ramli zao, wakasema anayekuroga ni mama yako. Hawapendi kabisa wale wajukuu zake. Huyo binti akatoka pale akiwa na hasira, akafunga na nguo, akaenda kwa mama yake pale. Mama yake anasema mwanangu anakuja, anashangaa, ameanza kusema maneno magumu. Mama, si afadhali ungeniua mimi, si afadhali ungeniroga mimi, kwa nini unawaroga hawa watoto wangu? Kwa nini huwapendi wajukuu zako? Si uniachie hata huyu mmoja. Akasema maneno mengi na mengi na mengi na mengi na mengi, kisha akaondoka zake. Ulikuwa ni uzoefu mgumu sana kwa huyu mama, maana akakumbuka namna gani alivyomlea huyu mtoto, akakumbuka namna gani alivyokuwa marafiki na huyu mtoto wake. Uchungu ukamuingia moyoni. Akakaa akawaza, akawaza sana. Akawaza sana. Mwisho wa siku akasema hili jambo limekuwa ni kubwa sana. Na mtoto wake akakata mawasiliano kabisa, hapiti pale kwa mama, maana mama yangu ni mchawi, anataka kumroga mwanangu, anataka kumuua na ameua wanangu wawili. Mama huyu siku moja akaaga akasema ninakwenda shambani. Akaenda huko shambani. Zikapita siku tatu hajarudi. Na watu walipokwenda wakamkuta ameshajitundika katika mti, amejinyonga huko shambani. Kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa ni cha uchungu wa hali ya juu kabisa. Ninafahamu kuna uzoefu kama huu. Baraka za Mungu wakati fulani zinabadilika, inaonekana ni kana kwamba ni laana. Hivi ni kweli niliomba, nilifunga, niliomba? Hivi ni kweli mbona kama niliomba kwa ajili ya huyu mume, mbona ndani mambo hayaendi vizuri? Kama kweli niliomba kwa ajili ya hii, ninafahamu kuna uzoefu fulani wa maisha katika maji machungu. Ndipo walipofikia hawa watu wakasema, tutamwambia Musa. Walipoona maji ni machungu, wakamwambia Musa, wakamshika Musa, wakasema tunatamani tufanye nini? Ndipo Musa anamwambia Mungu, anazungumza na Mungu. Anasema Mungu nifanye nini? Mungu anamwambia una nini mkononi? Anasema nina mti. Anasema sasa huo mti siuweke kwenye maji. Anaweka kwenye maji, maji ambayo yalikuwa ni machungu ambayo hakuna mtu aliyeweza kunywa, yakabadilika yakawa ni maji mazuri. Yakawa ni maji matamu yenye kufariji. Yakawa ni maji mazuri kwa watu ambao walikuwa na kiu cha muda mrefu. Sikiliza rafiki yangu, sikiliza, sikiliza. Kuna wakati ukifika katika wakati mgumu kama huo, mshirikishe Mungu. Mwambie Mungu ni nini ufanye. Shirikisha Mungu ili ujue Mungu anatamani ufanye jambo gani. Kwa sababu katika uzoefu wa maisha, ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua changamoto sijui niwekaje hii neno, ni kwamba changamoto nyingi zinazotukumba ni kweli ni changamoto, lakini changamoto kubwa ni kwenye kuitatua hiyo changamoto. Hapo ndipo penye changamoto za watu wengi. Yaani changamoto kuja katika, kuna wakati fulani unaishi katika maisha, kuna hali zingine ambazo hatuwezi kuzizuia, zinakuja automatic, zinakuja kabisa. Lakini ni jinsi gani unavyozihandle hizi changamoto, hapo ndipo penye changamoto. Lakini Musa alipoona akasema kwa kweli hili jambo si la kwangu, siwezi kukabiliana nalo, akamlilia Mungu. Ninatamani mtu fulani naye amlilie Mungu kwa ajili ya tatizo lake lile alilo nalo. Akamlilia Mungu kwa sababu aliona ni Mungu pekee ndiye anayeweza. Sasa sikiliza, unajua kuna wakati mwingine tunajiongeza sana tofauti na uelewa wetu. Unajua Musa alikuwa amelelewa katika hekima yote ya Wamisri.
Kwa hiyo Musa alikuwa na maarifa mengi. Musa alikuwa na maarifa ya uongozi, lakini Musa pia alikuwa na maarifa ya habari ya ibada za kule Misri, lakini pia alikuwa na maarifa ya kijeshi kwa sababu alikuwa anaandaliwa kuwa mfalme mwingine anayekuja. Kwa hiyo Musa alipoona hii hali inapotokea, wala hakusema sasa ngoja nitumie ile taaluma yangu ya uongozi ni organize hapa vijana tufanye hivi. Wala hakusema kwamba sasa unajua mimi ni mwanajeshi ngoja nichimbe huu mwamba. Wala hakusema kwamba unajua mimi nililelewa pia nilisoma soma kidogo habari za dini za Wamisri ingawa ni za uongo, lakini hebu nijaribu na hapa, maana maajabu nao walikuwa wanayafanya fanya. Hakukumbuka uovu wa Misri. Kuna wengine tunapopitia kipindi kama hiki tunakumbuka hivi, kwani mbona zamani babu yetu alikuwa anafanya hivi? Lakini Musa japokuwa alilelewa katika ikulu, akafundishwa hata uchawi wa ikulu, lakini alipomchagua Mungu akamshirikisha Mungu, hakukumbuka tena uovu wa Misri. Musa anamwambia Mungu, nifanye nini? Mungu anamwambia chukua mti, weka hapo. Na kupitia mti ule badiliko kubwa likatokea. Hebu sikiliza, unajua unaweza usinielewe vizuri. Ni hivi. Katika habari za maji kuna kesi nyingi sana za maji, kuna matatizo mengi sana habari za maji. Kuna mahali pengine ukienda maji unakuta ni maji mazito, ni maji ambayo yanakuwa ni kama maziwa, yamebadilika na rangi, yamekuwa ni mazito. Hiyo nayo ina kesi yake, kuna sababu zake zinazofanya eneo hilo maji yawe namna hiyo. Lakini kuna mahali pengine ukienda maji yanakuwa ni magumu, yanakuwa ni magumu. Napo pia kuna kesi zake. Watu wa maji nadhani watakuwa wananielewa vizuri. Napo pia kuna kesi yake. Lakini pia kuna kesi nyingi sana za maji. Lakini sitazungumzia hizo, nazungumzia habari za maji kuwa machungu. Tatizo la maji kuwa machungu ni kwamba kitaalamu ni kwamba katika mwamba huo kuna madini mengi ya chumvi. Ndiyo maana maji yanayotokea ni maji machungu. Kwa hiyo tazama maarifa ya Mungu. Yaani kama Musa angeamua kujiongeza angesema unajua sasa hapa kwa sababu ni maji pana mwamba wa chumvi, unajua labda tuchimbe na hapa. Lakini ilifika mahali akasema kwa kweli kwa hili siwezi, ninatamani tu Mungu aseme, na Mungu akabadilisha mfumo wa asili. Unajua kuchange madini ya chumvi kutoka katika mwamba si jambo la kawaida, lakini Mungu kupitia uwezo wake mkubwa akabadilisha nguvu za asili, anakwenda kinyume na nguvu za asili kwa ajili ya watoto wake wanaolia jangwani. Mungu wetu huyu ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa namna ya pekee sana. Yaani hata pale ambapo unaona kabisa huwezi, anaweza kubadilisha kabisa na hata ukashangaa. Shida ni kwamba wengi hatumfuati. Lakini anabadilisha nguvu za asili. Anaubadilisha huu mwamba ambao wataalamu wa hekima za dunia wangetumia muda mrefu, hata wangebadilisha eneo, lakini Mungu anabadilisha mazingira ya asili kwa ajili ya watoto wake wanaolia jangwani. Ninampenda huyu Mungu kwa sababu hata katika jangwa tunalopitia la namna yoyote, hata katika maji machungu ya namna yoyote tunayopitia, Mungu wetu yupo tayari kutubadilisha. Na kwa sababu madini ya chumvi yalikuwepo kule mengi, kwa hiyo ina maana tatizo lake si tatizo la kawaida, ni tatizo ambalo lilikuwa ni tatizo kubwa ambalo ni miaka na miaka na miaka na miaka na miaka imefanya huu mwamba uwe na chumvi, lakini kupitia siku moja tu mwamba wote ukabadilika. Haijalishi tatizo lako chimbuko lake ni nini huko chini, haijalishi kuna madini gani huko chini, kuna mizizi gani imeenda huko chini ambayo inafanya tatizo lako, lakini Mungu yupo tayari kubadilisha tatizo lako. Katika mwamba unaoona, katika maji magumu, anaweza kubadilisha na kuwa maji mazuri ya burudishayo. Ninampenda huyu Mungu kwa sababu ni Mungu wa pekee, ni Mungu wa upendo. Sikiliza. Na mti huu ulikuwa unawakilisha mwamba wa kale, ulikuwa unawakilisha msalaba wa Yesu Kristo, mahali ambapo shida zetu, uchungu wetu uliangikwa pale msalabani. Musa anatangaza ya kwamba mizigo yote inaletwa Calvary, mahali penye msalaba. Sikiliza, hata katika Wakorinto wa kwanza mstari wa sura ya kwanza mstari wa 18 inasema kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Yaani neno msalaba natamani nizungumze hata kwa lugha fulani mnielewe, lakini neno msalaba kwa wao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Maana ilibadilisha maji ya machungu yakawa maji matamu. Pia hata dhambi zetu na shida zetu ziliangikwa pale msalabani. Musa anatangaza ya kwamba shida na uchungu na matatizo ni pale msalabani.
Natamani niwapendekezee huu mti wa kale. Una shida gani? Una changamoto gani unayohisi ambayo kabisa mtu wa kawaida hawezi kuitatua? Sikiliza, Mungu yupo tayari kuitatua. Mungu yupo tayari kuwa pamoja nawe. Mungu yupo tayari kubadilisha uasili wa hilo tatizo, hata kukupatia katika hali njema. Huyu Mungu ni Mungu mwenye upendo, ninampenda kwa sababu hata katika changamoto na katika shida yupo tayari kwenda kinyume na nguvu yoyote kwa ajili ya watoto wake wanaompenda. Walipopewa maji haya, maji yakawa matamu, maji yenye kuburudisha, maji yanayoleta farijiko katika moyo. Sikiliza, ninafahamu una maji yako machungu. Sijajua kama ni mume wako amekuwa ni maji machungu. Sijajua kama ni mke wako amekuwa ni maji machungu. Sijafahamu kama ni elimu yako hiyo imekugeuka, unaona sasa ni maji machungu. Sijajua kama ni biashara yako ambayo umewekeza mtaji mkubwa, unaona sasa hivi ni maji machungu. Sijajua shida ni nini. Sijajua hata ni dhambi ambazo zimekuwa ni kila siku narudia na kesho na kesho kutwa, umeona sasa ni hali chungu, unasema kwa kweli nitafanyaje? Yaani sijajua kama ni watoto wako hao ambao unajaribu kuwaelekeza vizuri, lakini unaona hawakusikilizi. Sijajua kama ni watoto wako hao. Sijajua kama ni jamii inayokuzunguka. Ninafahamu una maji yako machungu. Ngoja nikupatie hii. Mungu yupo tayari kukubadilisha. Katika hali za maisha zinazotokea, zingine hatuzichagui, lakini shida inakuwa hapo jinsi ya kuzitatua hizo tatizo. Kwa nini usimshirikishe Mungu katika tatizo ulilo nalo? Mungu wetu huyu ambaye amebadilisha mwamba wa kale, mwamba wa miaka na miaka kwa ajili ya watoto wake wanaolia. Unadhani ukimkubali ukaamua kutembea naye, unadhani ataacha uendelee na hilo tatizo? Mungu yupo tayari kufanya jambo kwa ajili ya tatizo lako. Ukiwa mwaminifu kwake na ukatembea pamoja naye, yupo tayari kufanya hata katika changamoto ulio nayo. Ninatamani nikualike tuombe. Natamani nikualike tuombe katika tatizo ulilo nalo. Natamani kabisa nikualike tuombe. Andaa moyo wako kabisa tuombe kwa ajili ya hiyo changamoto ulio nayo. Hebu ondoa zile akili kwamba unajua nimeombewa sana, unajua hata juzi nimeombewa, unajua hata fulani mtumishi wa Mungu fulani ameniombea sijui fulani. Tunataka tuombe kwa Mungu huyu aliyebadilisha mwamba huu wa asili ukawa ni mwamba wenye kuburudisha. Natamani hiyo hali ulio nayo Mungu aibadilishe iwe katika hali nzuri, maadamu unamtegemea yeye. Kama ni tamanio lako kuomba pamoja nami, basi ninakualika hapo ulipo, andaa moyo wako kabisa, maana Mungu anakwenda kufanya. Si mimi, bali ni Mungu wa mbinguni anakwenda kufanya, ambaye alifanya kwa watoto wake. Maana watoto wake walimlilia mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu aliomba kwa Mungu. Nami natamani niombe kwa ajili yako, na Mungu atafanya katika maji yako machungu. Basi tuombe. Asante Yehova, Mungu unayetupenda. Tumetambua ya kwamba wewe ni Mungu, ni Mungu wa pekee sana. Kuna msikilizaji wangu na mtazamaji wangu hapa ambaye anapitia maji machungu sana. Unayafahamu hata yalikotokea. Unafahamu mizizi yake na chimbuko lake ni nini. Lakini katika siku hii ya leo na masaa haya, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunakemea mwamba huo mgumu, mwamba wa matatizo, mwamba wa magonjwa, mwamba wa elimu, mwamba wa kila namna, mwamba wa mikosi na namna mbalimbali. Tunazikemea kwa jina lako. Tunahitaji burudiko sasa. Asante maana umefanya tangu sasa. Ni katika jina la Yesu, amina. Ubarikiwe sana.